Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Washambuliaji nyota wa Simba Emmanuel Okwi na Meddie Kagere MK14 Terminator wameweka rekodi ya kufunga mabao 6, yani hat-trick 2 ndani ya mechi moja. Wachezaji hao wote wenye asili ya Uganda, kwa kuwa Okwi ni Mganda na Kagere ni Mnyarwanda mwenye asili ya Uganda, wamefunga bao hizo 6 wakati Simba ikiitwanga Coastal Union goli 8-1 katika mechi ya ligi kuu bara iliyomalizika kwa Simba kuibuka na ushindi. Mabao hayo yanamfanya Kagere kufikisha mabao 20 msimu huu katika ligi kuu, akifikia rekodi ya mabao 20 ya Okwi msimu uliopita, lakini akibakiza bao moja kufikia idadi ya mabao 21 aliyofunga Amisi Jocelyn Tambwe msimu 2015-2016 akiwa mfungaji bora. Kwa mabao hayo, Okwi amemfikia nahodha wake John Bocco aliyekuwa benchi katika mechi hiyo ya siku ya jana, akishuhudia vijana wake wakiwagaragaza wagosi wa kaya. Mabao mengine ya Simba ilifungwa na Hassan Dilunga na Clatous Chama, raia wa Zambia, na kuifanya Simba iandike ushindi huo mnono zaidi. Kwa ushindi huo, Simba imefikisha pointi 81 na kupaa kileleni ikiwaacha Yanga wenye pointi 80 waliokuwa wamekaa kileleni kwa muda mrefu zaidi. Yanga wamecheza michezo 34 huku Simba wakiwa wamefikisha mechi 31 baada ya kucheza mechi yao ambayo wametoa kipigo kikali kwa wagosi wa kaya. Mara baada ya mchezo, kocha Coastal Union maneno ambayo amesema ni kwamba hivi wamepanda walichokivuna.
10, 12, 13, 15 points behind. So now the biggest target, I will say, it's to keep this title here. Now we take the lead. We still have, I think, 3 games less than our opponent. But me, I'm just focus on my team, on my next opponent. So it means Kagera, the other team, I don't care.
Maybe some question about your assessment, Simba striking force of this season.
I don't understand your question.
Striking force, I mean, yes.
Yeah, striking force. Yeah, but guys, it's not because we won today by scoring 8 goals that we need to. No, we play against a team, I think, who was very tired. What I can say that since the beginning of the season and now, Simba has improved collectively and individually. And the fighting spirit and the mentality of the players now change, because this kind of game, like the game in Mbeya, like the last game against the JKT at the beginning of the season, it would not be the same result. But now the fighting spirit changed because of also of this rotation. All the players are involved. All the players are concerned, and we see that on the pitch today. So it's a good sign for the rest of the season, and it's a good sign also for the future. Yes. Yes.
After a long journey, you're now on top of the table of the league. What do you have to say?
Two who?
After a long journey, you're now on the top of the league.
Yeah.
You're the one who is at the top.
Yeah. You know, it's at the end of the war that we count how many dead.
What do you have to say about that?
So let's wait the end of the season, and after we will see. I repeat, we take a game one by one, one by one. That's the most important. Now we are at the top, but tomorrow I think that they play now tomorrow. Maybe Yanga will win tomorrow and they will take three more points. We play on Friday. Maybe we will take 3 more points. The most important is to be champion at the end. And I hope that we will be champion before the last game. Yes.
Coach, in the match that everybody expects Simba to score many goals when you are leading 4-0, 5, you just included in some midfielder, Dilunga, and also you included your first substitution was for midfielder. But some team, all the fans expect you to keep the striking because you were in the game scoring goals.
You make me laughing, man. You know, I will not answer the question. What's important? To play with 6 or 7 strikers, or to play with a team who has an offensive organization and who score 8 times? Come on, man.
Swali jingine.
Upande wa kocha wa Simba Patrick Aussems naye alikuwa na yake ya kuzungumza juu ya mchezo huo wa siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, Subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.